Tens of Kenyans identifying themselves as gays and lesbians marched on the streets of Nairobi demanding what they call recognition by the government.
Fear of people come from a lack of visibility and a lack of their understanding.
A man marrying a man, I don't know, as a Christian, a man was created for woman, woman for man.
This is disgusting, this is horrible, this is aberrant. We don't want this in Africa, we don't support this in Africa. I am worried about my safety. We are all worried about our safety, I mean, really.
The gay man known as Sakina is said to have been out on business. His gay man friend Amina saw his friend early today outside their compound bleeding profusely.
The committee of experts that is headed by Mr. Nzamba Kitonga, that is drafting the new constitution, should listen to the inner voice of humanism.
Does the Constitution have gray areas? Is it time to amend certain aspects or certain clauses of that Constitution? And more importantly, is it time for Kenya to have that conversation about the legalization of homosexuality?
8. You are turning 28.
I'm too old to be singing happy birthday to me.
Pita mwezi kwa nyuma yako umeanguka.
Eka hapa.
Happy birthday, dear Mike.
Happy birthday, dear Mikey. Happy birthday to me.
Happy birthday Happy birthday, dear Mikey.
to me.
How old you?
Kata usiogope. Kata mwanangu kata.
Oh, hata mwana si umpige kwa picha simu.
Fungua mdomo, kuna keki mingi hapa bana.
Inatoka mbona hiyo.
Soda imeenda?
Iko hapa chini.
Lia, chukua hii na wewe. Lia tu happy birthday hapa.
Dear Jackie.
Na obaira mtoka baba ile mngolo.
Nimeongelesha asubuhi.
Ukienda?
Tulikuwa tunaenda kutafuta maji, mimi na Jack. Akatuita. Alikuwa amekaa pale.
Oh, yeye ndo amewapea maji?
We buda, vipi bana, njoo nikakupe maji. Akaenda kunichotea sasa. Nikatianga tu live.
Nani?
Huyo.
Anakukatia?
Live.
Ingia box.
Sijui anashindwanga kujiexpress.
Nani na huyu mwenye amevaa red ameenda wapi sasa?
Msechu.
Anaitwa oh.
Si t-shirt. Sasa nini namuitaga Msechu?
Sasa mtamuita Msechu.
Sasa sijui jina yake.
You
President Barack Obama is making his fourth trip to sub-Saharan Africa since taking office. But this leg of the journey is especially personal because, of course, the president's father was born in Kenya.
But the president's visit is not without controversy. You see, close to 700 Kenyan evangelical pastors have written an open letter asking the president not to talk about the gay agenda.
The deputy president in Kenya, who you're going to meet, Mr. Ruto, he said, "We have heard that in the US they have allowed gay relations and other dirty things."
Yeah. Well, I disagree with him on that, don't I?
Kuna NGO kwa jina kwamba Gays and Lesbian Right, kwamba hawa Gays and Lesbian Right wanasema wewe ukikuwa dada ama mwanamke haifai uolewe na mwanaume, utafute mwanamke mwingine uoane naye. Wewe ukikuwa mwanaume, you can convert yourself into a wife and become a woman. Hakuna yule mtu ambaye ni gay kwa kuzaliwa. Lazima uambiwe maneno ya gay na uweze kukubaliana nayo. Anglican Church, bishop wake amekubali maneno ya mashoga kanisani kwa sababu Amerika wanakubaliana nayo. Gays are nurtured. Sisi tunaambia Obama, as much as your roots iko Africa, you don't promote African values. Kwa nini ukubali mwanaume aoe mwanaume mwingine? Mugabe, nakubaliana na Mugabe. Mugabe aliambia Obama hivi, and I will quote, "If Obama is sincere na maneno yake ya kuadvocate for gays, mimi nataka nioe Obama na nipewe 9 months. Kama hatutazaa, hii maneno ni mbaya." We need few Kenyans who can sacrifice kusema ya kwamba ndio sisi Waafrika tutabaki Waafrika na tutalinda tamaduni zetu kama Waafrika, tutapinga hii tabia yako ya kutuletea ushoga ndio tuweze kupata msaada.
Homosexuality is illegal in Kenya and 37 other African countries. In fact, Kenya's penal code says any individual who has carnal knowledge of any person against the order of nature can face 14 years jail time. Mark Kariuki leads an alliance representing 38,000 churches and 10 million Kenyan Christians. He welcomes the president's visit but says leave the gay talk in America.
Let him talk about development. Let him talk about cooperation. Let him talk about the long-time relationship Kenya has had with America. But about our beliefs and culture, keep off.
Bwana asifiwe. Mimi yangu ni machache. Nimepoteza rafiki, nimepoteza mzazi. Na nawaambia wajane ya kwamba sio nyinyi wa kwanza na wa mwisho. Mjitie nguvu na mdumu katika maombi. Sana sana mkae katika kanisa, manake ndio msingi wa kweli.
Pamoja.
Zizanga, zizanga ingo. Ziza mwigulu, ziza wa baba mumenyo wemiga. Ziza mwigulu, ziza wa baba mumenyo wemiga.
What next ni kupea wenyewe.
Vandu vaketa niyo akharumikhila sana.
Amatsi.
Karanga kecha itangi liyekho kabira katsie bukhaya nekakhama.
Bakhechela mwitala.
Obone bati.
Nero balambesa noyabaka esisima sino. Kwanza soyaba nende nini ta.
Nende?
Noyaba na mashini. Na kamashini ako kata bapima babula khulola, lakini bayaba na mashini khulola cha khunyola tsa amatsi.
Ubola mbu. Yaani sitsitsa ehale kabisa.
Kabisa. Matukhu cha kataru konyene.
Muchaka khunywa matsi.
Sima sibwe. Anyala kata kisi kata chifuti kata 1,000 nesima ta.
Baba khurerakho tsipipe.
Kila kitu. Noli ne stima mbu nibakhuconnectakho estima. Sa ibe sopamba ta. Orenya switch on. Amatsi kachaka khurula. Estima.
Lichina liye. Lisha liela mbu. Sami mtoto, utoto wake, kwanza alikuwa mpole. Alipofika kama miaka 10 hivi, basi akaanza kuwa shapu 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 na maneno, michezo michezo hivi. Basi mtu akija hapa anichezee, basi vita itakuwa ni yake sasa. Mtu hawezi kunini, kuchezea katika mji. Mama toto. Eh? Anaonekana ako mbali.
Babolangakho khale khale yangulukhekho amatsi. Mani mwakhe mwayo makali. So, kero lingo.
Wamanyakho sukari neimbi, nondi mpaka ebe likulu sana. Kila ndichakho tsa siosi sianyola. Kata bumbesa kokhukula obule hakuna. Kata mwene mambula tsa nekholakho nemukhola khaba, khaba, khaba.
Aya, leta pesa. Cha mwakhainikho mwana ye kafani.
Ani kafani kata rongerakho kata indulu.
Sasa mama vile amekuwa mgonjwa, kuenda mtoni, mara tunataka hivi. Jikoni sasa vile tuko hivi, kuungua hii ugonjwa ya sukari, na mimi hii naumia umia mgongo, kukaa jikoni ni ngumu. Sasa ndio tunalia. Mimi sio tunalia, mimi ndio nalia, nahitaji awe na mke. Nikipata mke itakuwa kitu mzuri. Hata nilimwambia mwaka jana, au hii mwaka ikianza.
It was meant to be a private function, one of a kind, by perhaps the first Kenyan gay couple to wed locally until locals got wind of it. The wedding between the two men had been scheduled to take place at a private villa in the beach resort of Kikambala, but those plans were thwarted by an angry mob of locals.
These people are not allowed, you are not allowed to marry another man.
So it's an offense, a natural offense, and also their behavior is repugnant.
Haijaruhusiwa. Nao watu adabu yao ni moja tu, wachomwe moto.
Homosexuality has become a contentious topic in Africa, with neighboring Uganda proposing legislation that will see the death penalty applied for those proven to be gay. The move by Ugandan lawmaker prompted reaction from the United States, with US President Barack Obama terming the proposed law as repulsive.
No gay marriage.
This brother of mine amekuwa mtu mzuri katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tupigie ndugu huyu tunapomkaribisha kuongea na sisi. Karibu my brother and God. Thank you.
Bwana asifiwe. Kwanza kwa majina naitwa Vincent Madegwa Kidaha. Hapa kanisani siku ya leo nimekuja kwa sababu ya chama changu cha kisiasa. I'm a party leader. Sasa sisi kama chama tuliona katika sheria zetu kuna upungufu. Sheria hii bunge ya Anti-Homosexuality Bill tayari spika wa bunge aliupokea. Sasa hizi unaona kijana anajitokeza waziwazi anasema kwamba mimi kama Vincent nimempenda Apostle na tunataka tuoane. So mimi Vincent tutashirikiana na nyinyi, na ningependa nyinyi kama Wakristo ambao mko tayari kutetea Mwenyezi Mungu, mtetee kwa hali na mali. Tuongee na hao wasichana wetu, tuwaambie kwamba ukifika umri wa ndoa tafuta mwanaume uolewe. Watu wasikuambie kwamba kuna wale watu ambao wamezaliwa kuwa gay. There is nobody who is born akuwe gay. Hakuna yule mwanamke ambaye amezaliwa kukuwa lesbian. Hakuna yule mwanamke ambaye anapenda mwanamke mwingine. So sisi kama Wakristo ambao ni watu wa mcha Mungu, tunafaa hii tabia tujiunge kwa pamoja, tupinge hii tabia na tuhimize maadili mema katika kanisa hili.
This coming visit of Mr. Barack Obama, the American president, to Kenya, the Republican Liberty Party, we have organized a peaceful procession. The procession will be carried by totally naked 4,000 men and 1,000 women. Our very objective is that Obama can see from a distance the difference between a man and a woman. Maybe, according to him, he feels that Michelle is the only woman, but the rest are men. So that is why he's advocating for same-sex marriage. Women are still there in Africa. We are not insufficient of men or women. That is why Africa, we allow a man to marry even more than two wives. But whereas in your country, America, marrying another wife is a taboo, and it is against, it's a criminal offense. So we are telling you, in Africa, it is even a taboo for a black man who has got roots in Africa to come and talk issues of sex where your aunts are listening and your grandmother. It is even embarrassing than people stripping naked.
Sasa hapa ni Superlight. Center ya kwanza ni yao. Wakifunga unaandika hapa. Wasipofunga, tukifunga unaandika hapa. Hivyo hivyo.
Unajua sisi hatujakuja kushindana na mtu, hao ndio wanakuja ati wanataka watushinde, lakini let us just demonstrate the game. Yes. Sisi tu demonstrate Tucheze game ile mzuri.
Play your game. Usikuwe serious. Lakini kusimama tu. Nikuchapa, unacheki.
Nikuchapa tu.
Akishika ball hivi.
Hawa watoto mnachagua huyu anaweza huyu ako na body ya kuruka, mimi sina hiyo.
Huwezi ona zote. Haki sijaona. Kuja upige basi. Sijaona.
Umefanya poa.
Tuko mbele yao.
Nao 3 3 3.
Nilikwambia hii ni kubwa.
Umefanya poa. Wewe, unaona sasa imebaki kuimba, nataka kuimba. Ufanye kitu.
Kwanza angalia huko, naangalia nini Mike? Umekuja kutoa.
DJ Delaware.
Cheka.
Mike, it has been 6 years down the line. We met in 2009 February. You showed total love to me. You are caring a lot about me and about our friendship. As you leave Kenya to Seychelles, may God guide you in everything you do. Stick to His word and always remember to pray. May God bless you. Cheers.
Hiyo mwisho ndio sijasikia. Umesema Mungu afanye nini?
Cheers.
Mi sina mengi ya kusema, ila tu kuambia Mike akienda huko afanye tu kile kimempeleka. Hiyo ni nchi ya wageni huko, huko uko ugenini sasa. Enda ufanye kazi na ukumbuke timu. Na hata mara ya kwanza alipoanza kucheza netball nimwambia wewe namna gani tena wacheza. But sio iko kwa ubaya because hata timu yetu ya Kanjo ilikuwa na netball ya wanaume. So mi nafikiria sina mengi sana, yani ni kuwashukuru tu sana jana.
You know, here in Kenya, I'm living like a double life. So if I go, I will be myself. I don't have to hide under a curtain or pretend to be someone I'm not. So it's a good feeling. Yeah.
Abdul, kwani tu umesimama seriously? Tabia sipi imekushika?
Unajua mimi mwenyewe mtu akihama na uzikana tu nasimama simama.
Unataka?
Okay, saa zingine tuna majuu ya security cause unaweza kaa wewe umekaa mahali then na wanajua uko you are gay, then saa inabidi unahama cause haijakuwa nini haijakubalika Kenya. So once mtu akishajua inabidi unahama for your safety.
Hivi. Oh, itakuwa hivi.
Imekuwa moto.
Sasa. Thank you.
Itagonga tatu.
Ah, wewe
Umeona hiyo nini? Bedtime. Kweli na ile ni moja. Je, nataka hiyo super drum.
Nikupe.
Life ya kuwa youth Nairobi ni ngumu sana, maanake kupata kazi kama kijana ni ngumu. Ukiishi peke yako huwezi manage kulipa nyumba na kuketa kwa hizo vitu zingine, so inabidi naishi na marafiki. But ni ile kuhustle tu kufanya vibarua, hizo casuals. Naenda siku moja, siku mbili kwa wiki unarudi kwa nyumba.
And on Sunday, Deputy President William Ruto, while attending a Sunday service at Jesus Winner Ministry in Nairobi, dismissed attempts to legalize gayism, saying such a move would fly in the face of the country's moral values.
Taifa la Kenya ni taifa linalomcha Mungu. Hatuna nafasi kwa washoga na wale wengine.
The Deputy President says the government will fight off any attempts to introduce or legalize organizations to champion the rights of gays and lesbians.
Maneno ya kusema ya kwamba ushoga itaendelea katika taifa hii, hiyo haiwezekani.
Immediately after the ruling by the High Court,
We have women who are around, so you better marry a woman rather than man. So I don't think it's a good idea, so I don't support it.
As a Christian, I do not support the gay rights. Christianity generally, if I do read the Bible, we are supposed to multiply, and there's no way a man and a man or a woman and a woman can do that.
I would say I support the gay rights because the gays need also to have their rights. They need to be heard in the society. They should not be discriminated because of their standing, their social standing.
Obama supports gay marriage. I'm not in support with him of supporting gay marriages or gayism.
Personally, I'm in support of gay rights. I'm not a gay person, but I support the rights of other people to do whatever they want to do in life. And I know this is a feeling that a number of Kenyans, very few Kenyans.
I think I am afraid of gay people. So on that account alone, I don't support them. I mean, it's your personal choice to be whatever you want to be, gay or not. So, you be free to do whatever, but I don't support you.
And when a grown-up has made a choice to be what they want to be, I'll not get anywhere by saying I disagree or don't agree. So for that one, it's also a question of your personal right. It's you to make the choice of what you want to support or not to support.
Pangeni tuitana wenzenu, tumewapatia kitu kama 16 minutes hivi.
Sawa sawa sawa, hiyo ni mzuri.
Pigie huyu jamaa basi, mwambie harakishe.
Nimesimama Freedom Corner kwa taa. Niko sawa. Sometimes back last year, we as the party, we managed to table the bill to curb the increasing rate of anti-homosexuality behavior in Kenya. And since last year, the parliament has never communicated it to us as the party in writing. So today we are here actually demanding the Speaker of the National Assembly to do the following. Actually to communicate to the party through writing. Tuko na wazito.
Ukiambia editor, unaenda kufanya, anakuuliza nani anazungumza. You know that's the question, nani anazungumza.
Jina kubwa,
jina kubwa, hiyo ndio sasa inasikika. Mtu mzito akiongea kitu inasikika. Unaelewa? Lakini sasa watu wengine.
Pardon me, kidogo tu naona bana zimekuja.
Chukua statement.
Yes, na statement imekuja.
Kuja ndani, kuja ndani.
Niingie huko nyuma.
Eh, the best. Kuja ndani, kuja ndani. Ama hapo ni sawa.
Hapo nitakuaje?
Sawa.
Shika tu kwa wewe, unueni tu juu.
Eh, ipo sikia shikilia.
Ni mimi ama na
Wewe.
A body led by the Republican Party of Kenya is pushing for a homosexual-free Kenya. 5 months ago, they presented an anti-homosexuality bill to the Speaker of the National Assembly. They are angered that the bill is yet to be tabled on the floor for debate. They want the chair of the Department Committee on Justice and Legal Affairs to fast-track the bill without prejudice, lest they will take legal action.
As most of you know, the party, through its legal secretary, submitted a petition and a draft Kenya Anti-Homosexuality Bill 2014 to the Speaker of the National Assembly in 9th July 2014, which was validly conveyed as per Standing Orders 225, Subsection 2, Subsection B. The Speaker on 7th August 2014 committed the same to the Department Committee of Justice and Legal Affairs. There is an attached copy, which was supposed to deliberate and report its finding to the petitioners, which is us, and to the House as per Standing Orders number 227, Section 2.
They are concerned that 5 months since forwarding the bill to the National Assembly, the committee has not reported back to the Speaker or the drafters of the bill as per the standing orders. They say the bill, if passed in its totality, it will help the country avert the proliferation of homosexuality ideology.
Why is the National Assembly contravening its own standing orders? As the petitioners, drafters of the bill, and taxpaying Kenyans, I think we deserve to know why there seems to be an unjustified holdup. We are hereby sending a message to the chair of Department of Justice, Committee of Justice and Legal Affairs, and asking him to fast-track the bill without prejudice, failure to which will force us to take appropriate legal measures.
The party deputy leader Charles Mark Olonde said they are requesting the National Assembly to pass the bill to set a legal base to rehabilitate homosexual.